Shikamoo mama. Mi mama yako. Lakini ma, kwani nimekukosea nini? Kosa lako kuolewa na mwanangu. Hivi mwanangu anaweza kaoa kweli mwanamke kama wewe? Ona kwanza ulivyo una heshima. Ona mavazi uliovaa. Eh? Yaani umevaa kikaptula, yaani hivi wewe umeolewa, wewe ni mke wa mtu au unatafuta wanaume wewe? Yaani hapo unafanya safari ya kutoka. Umevaa kihuni namna hiyo mke wa mtu. Ama kweli mwanangu alikosea kuoa sana. Sana yani. Lakini mama, mbona tu niko sawa, nimevaa niko sawa. Sioni kosa. Mbona hizi nguo ziko tu sawa mama? Hmm? Au unanitafuta visa niongee? Nionekane na kutusi mama. Ha. Uonekane unanitusi au umeshanitusi? Yaani wewe ndio kwenda kumwambia mume wako eti sikuheshimu wewe. Wewe unataka nikuheshimu kwa lipi? Kwa lipi nakuuliza? Hey. Ah. Ukitaka heshima zaa, tuzalie humu ndani, zaa mtoto tumuone ndio tutakupa heshima. Unataka heshima gani wewe? Kutwa kuzurura. Vinguo vya ajabu. Unatafuta wanaume. Eh? Ha. Unafanya nini binti sasa hivi? Nipo namalizia kuosha vyombo bibi. Umepika? Ndo nataka niandae vitu vya kupika bado. Unataka uandae vitu vya kupika, wewe ni mwenye nyumba humu ndani? Wewe ndo mke humu ndani? Nishakwambia hakuna kupika, amri imetoka kwangu. Atakaye kuuliza mwambie aje niulize mimi. Umesikia? Alafu je sebuleni na mazungumzo na wewe. Kiporo si kipo. Tutakula ule wali wa jana. Nimekuita hapa nataka niongee na wewe. Hivi we binti, ulishajiangalia kweli? We ni binti mzuri, mchapakazi. Yaani wewe unafaa kabisa kuwa mke wa mtu. Unaweza kabisa kazi ya kumtunza mume. Mume? Mume ndio, kwani hutaki kuolewa? Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unamuonaje kijana wangu? Kijana wangu anakufaa sana. Nataka kijana wangu akue aachane na mke wake, maana mwanamke hana faida yoyote. Huu ni mwaka wa 5 tangu akuolewa, lakini hajawahi hata kutuletea mtoto. Ke? Bibi? Hii jamani, mi siwezi kabisa. Wewe, mi namheshimu baba kama baba yangu, mi siwezi. Acha utoto wewe, utaweza tu. Kwani si mwanamke? Wewe hutaki kuolewa? Hutaki kuolewa kwenye jumba lote kama hili? Mwanangu ni tajiri. Ana kila kitu, atakupa kila kitu.